Mambo vipi wadau wa Afrika Mashariki, hasa mashabiki wa muziki wa msanii Lolilo. E bana, kama ilivyo ada yangu kila siku asubuhi kutembelea mitandao ya kijamii kutazama ni kipi kinachojiri katika ulimwengu huu. Nimekutana na posti hii kutoka kwake msanii Nzeyimana Nassor aka Lolilo. Aliweza kupost kwenye Instagram yake, lakini pia na Facebook. Posti hii aliweza kuposti msichana ambaye mpaka sasa watu hawajatambua msichana jina lake anaitwa nani. Aliweza kuposti picha ya msichana mmoja mdada mrembo na kuweza kuandika caption ya I love you na basi. Lakini posti hii iliweza kuleta gumzo sana mtandaoni, ikitazama mashabiki wake wengi walitaka kujua mwanamke ni nani, ambako posti hii inabeba comment kibao kutoka kwa mashabiki wa huku na kule, wanamuuliza bana, huyu ni nani? Huyu ni shemeji mpya, na kuacha mashabiki wake njia panda. Na mimi baada ya kusoma hiyo nikaweza kumtafuta msanii Lolilo na kuweza kupiga naye stories mbili tatu, niweze kujua kabisa actually huu ni mtu gani ambaye aliweza kumpost kwenye Instagram yake na Facebook na kuandika caption nzito kama hiyo, wakati inafahamika vyema kwamba Lolilo ni baba wa familia ambaye kwa sasa hivi anaishi na mke wake kihalali ambaye ni Loliane, ambaye pia ni msanii kutoka hapa hapa Burundi. Kitu hiki kiliweza kusababisha moja kwa moja niweze kumsaka msanii Lolilo na kuweza kupiga story mbili tatu, niweze kujua actually huyu ni nani, huyu msichana ambaye aliweza kupost na kuandika caption nzito kama hiyo. Tujaribu kumsikiliza Lolilo ni kitu gani alichoweza kuongea. Hello.
Halo.
Assalamu alaikum.
Halo, vipi bro?
Fresh, inakuwaje mzee?
Waalaikum salam.
Uko poa?
Poa poa.
Asubuhi asubuhi mapema namkia kupigia simu.
Hatari. Hatari fire.
Alright. Uko fresh lakini?
Bwana, mimi namshukuru Mungu.
Anaitwa Simba huyo.
Simba, zombi.
Eba bana, moja kati ya stories ambazo sababisha kupigia simu ni kwa kuwa asubuhi mapema hii nimeamka nimekutana kwenye ukurasa wako wa Facebook. Umeposti picha ya msichana alafu unaandika kwenye caption ya I love you. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ah, siongei mengi, ni hayo hayo nayoona. Mimi sitaki kuongea kitu bro.
Kwa hiyo ndio shemeji mpya nini?
Mimi sijui.
Kwa hiyo Loliane yamekwisha.
Bana, mimi sijui bwana. Sinajua tena dunia hii. Sitaki kujua kitu mimi na kazi zangu kimya.
Kwa hiyo ndo shemeji, unasema ndo shemeji mpya au?
Mimi sijaongea kitu bro. Sioni cha nitachoongelea, wallahi sikudanganyi. Mimi kimya tu.
Da, unatuacha njia panda ujue.
Ndio hivyo mwanangu. Unajua tena.
Umejaribu kuzisoma comment za mashabiki wako pale kwenye posti yako?
Bwana, mimi sijasema kitu. Mimi nimekaa kimya kabisa.
Wananchi wa Burundi wanahitaji kujua mzee.
Cheki. Eh?
Wananchi wa Burundi sasa mashabiki wako wanahitaji kujua, sababu ukisoma pale kwenye comment tunaona kila mmoja anauliza who is she, ni nani huyo?
Watamjuaga.
Kwa hiyo au ni project mpya ambayo unaiandaa?
Yote yanawezekana.
So kwa hiyo Loliane yeye amechukuliaje hiyo? Anaona hiyo caption hapo, alafu unajua ukizingatia ni ndiye mke wako ambaye mnaishi naye ndani, alafu isitoshe
Mimi na Loliane
na
Braza, mambo ya Loliane, mimi na mambo ya Loliane sitaki kuyajua wala sitaki kuyaongelea. Unaona hiyo?
kwa hiyo Loliane hayupo nyumbani sasa hivi.
I'm a single boy bwana.
Tangu lini hiyo mzee?
Miezi miwili sasa.
Aya. Kwa hiyo miezi miwili sasa hivi upo peke yako, mkeo hayupo, yameshakuwa kama hivyo.
Ya, kila mtu maisha yake ne. Sasa nisikia nikingali kitandani mimi. Ai, hapo mambo sitaki kujua bwana, mimi niache nilale bro wangu.
Mzee. Yaani hapo inatupa picha moja kwa moja na kwa kusema kwamba ndiyo shemeji mpya sasa. Maana na kuna baadhi ya picha ambazo nimezipata, kuna baadhi ya picha ambazo nimezipata mzee.
Bana, sijaongea. Mimi sijaongea hiyo.
Kuna baadhi ya picha ambazo nimezipata mko pamoja na mwanamke huyo mnakula bata sehemu fulani hivi.
Ah, basi kupiga picha na mtu si kawaida.
Sina na bata ile inalika.
Kupiga picha kawaida, kuchangia na mtu kawaida, hayo mambo madogo.
Alafu tukiunganisha na ile caption kule ambako iliweka kwenye nani yako ukafuandika na unabandika picha yake, alafu pia caption ya I love you. You know, hii inakuja kuleta kitu fulani tayari. Alafu tukizingatia siku hizi ulisema uko single boy sasa hivi da. Yaani inawezekana kweli da.
Wala mimi sitaki kujua kinachoendelea wala sitaki kujua nini. Mimi niko zangu sawa,
Ai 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 ai.
niko na mziki wangu naupenda na mafanzi wangu nawapenda. Tuzidi kupendana kimziki, tuzidi kusongesha mziki wetu mbele wa Burundi, basi natosha.
Da. Kwa hiyo ndio tumempata shemeji mpya ndani ya Simba Gang. Haya bwana.
Bana, mimi sijawa na shida wala sijawa na sijui nini wala bana, au niache wewe.
Simba huyo.
Baba pamoja sana, Mungu akubariki, kazi njema.
Asante sana, asante sana kaka.
Basi tuko wote. Na mimi pia asante bro.
Yeah, kama unaendelea kulala basi usingizi mnono.
Ah, nashukuru sana.
Walisema tuambie mashabiki kama ndio shemeji ya Simba au?
Hapana, mimi nakwambia sina wowote bwana. Bwana, bye ndugu yangu.
Haya sawa, kwa heri mzee. E bana, huyo ndio Lolilo aliweza kufunguka na kusema kwamba hataki kuzungumza chochote kuhusiana na hiyo, lakini kuna jambo ambalo aliweza kulizungumza kama uliweza kusikiza kwa makini, sema kwa sasa hivi yeye ni single boy, hayupo pamoja na mama watoto wake, aidha mke wake, hawaishi pamoja. Uone hisi ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimetokea. Hebu hakikisha umetuandikia hapo chini kwenye comment na kuweza kutuambia chochote au mchango wote au kwa kitu chochote ambacho unaweza kuwa unakihisi kipo aidha kinajificha between Lolilo na huyu msichana. Aidha kama unaweza kuwa unafahamu kabisa msichana huyu anaitwa nani, anaishi wapi na chochote mahusiano yote kati yake yeye na Lolilo, bana tuandikie hapo chini kwenye comment. Na hakikisha kabisa una subscribe na kushare kwa wengine story hizi ili ziweze kuwafikia. Mimi ni Kelvin Zehot.